Watano tu. Naomba microphone ziwai. Anza na mama yangu ile pale. Mama aliyesimama pale he. Wakati huo watendaji mlioko hapa mjiandae. Mkono wa kulia wananchi, mkono wa kushoto serikali, chama, refari. Majibu yetu hapa hapa. Mama karibu.
Asante mheshimiwa, nakukaribisha mkoa wa Kagera. Mimi nilinyang'anywa haki zangu tangu mwaka 2008 hadi wa leo niko mahakamani nazunguka, nishachoka, nimeishi maisha ya kupanga, nimeshinda baraza la kata Nshambya, nikashinda baraza mahakama ya wilaya, wakanikabidhi baraza la kata, mtendaji wa kata, lakini hadi wa leo nimedhulumiwa, hizo haki zangu zimeuzwa, nimezunguka mahakamani mheshimiwa, nimechoka. Naomba unisaidie.
CCM oye! Hebu ngoja ngoja. Hapa alukwi mtu, ngoma inaisha hapa hapa. Mama, hukumu ya mahakama ilikutambua?
Amina, nilikabidhiwa mara mbili. Nishakabidhiwa mara mbili baraza la kata Nshambya pamoja na mahakama ya mwanzo kupitia marehemu Deriki aliye ndani hukumu, nikakabidhiwa na kata, mtendaji wa kata Nshambya kwa mheshimiwa Byabato
Mahakama kata ipi? Kwa Mheshimiwa Byabato.
mbunge.
Ah, okay. Jina lako nani?
Naitwa Selina Modesti.
Kwa hiyo baraza la mahakama ya kata lilikupa uhalali wa.
Walinipa nikakabidhiwa na wananchi, nina mitasari yote.
Haya, mtendaji wa kata yuko wapi? Hiyo kata inatajwa. Mtendaji yuko wapi? Ah, diwani wa hiyo kata yuko wapi? Ni mstahiki meya? Njoo. Ah, wewe huko. Wewe hapa sio chama, ushabadilika wewe meya huko. Tena amuone na mwananchi wake. Ameshakabidhiwa mara mbili, hakuna alichokipata. Ni mpiga kura wako kwenye kata yako. Hakuwa.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenezi, kwa kuzingatia muda, niombe kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru mwananchi huyu. Ni kwa mara ya kwanza kusikiliza, ni kwa mara ya kwanza kumsikia, hata yeye anathibitisha hapa. Sijawahi kupokea kesi yoyote, labda angesema ni mwaka gani, lakini kwa mwaka 2020 mpaka sasa sina kesi hiyo. Labda yeye angesema ni mwaka gani, ningeweza kujua niweze kuchukua hatua hiyo.
Sasa twende tu kwa kifupi. Mama yangu kipenzi, huyu si ndio diwani wako? Na ndio meya wetu wa hapa mjini.
Ndio, ndio.
Na wewe ulishinda kesi mara mbili, ukakabidhiwa.
Ndio. Ndio.
Matokeo yake hujapewa chochote kile.
Amina.
Sasa ukweli uko hivi. Kama hiyo taarifa ni ya ukweli,
Ni ya ukweli na vielelezo vyote.
sawa. Huyu meya wako sasa hivi unamkabidhi, sasa hivi kabidhi hizo nyaraka zake. Mimi kesho kabla sijaondoka hapa,
Hizi mheshimiwa, naomba samahani, sijazileta maana sikujua kama nina nitazipeleka kwenye ofisi yako.
wala hata haina shida. Huyu mkabidhi, na yeye analo jukumu.
Siwezi.
Bahati nzuri ana kofia mbili, upande mmoja ni meya, lakini upande wa pili ni diwani wa kata yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ana kadi ya chama chetu huyu
Ndio.
meya, una kadi yetu.
Asante sana, nimeipokea maelekezo, nimeyapokea.
Aya, mpe mama yangu hapa. Wewe wape wakina mama kwanza, afu wakina baba wanafuata.
Asante.
Wakina baba wanaweza kuchelewa.
Asante. Mimi kwa jina langu naitwa Florida Christian. Kero yangu mheshimiwa, nimeshahangaika sana tangia 2005.
Wakati huo waliotoka ofisi yetu makao makuu, naomba hizi kero mziandike, kwa sababu baadaye tutamuuliza mwenyekiti wetu wa mkoa matokeo ya kero hizi. Hatupendi kuwa tunapita kwenye mikoa alafu tuwe ni hadithi tu. Wewe shusha tu, mimi si ndio nimeita? Au sio na shaka. Ah, karibu mamangu.
Asante. Kwa majina naitwa Florida Christian, mkazi wa Kagondo na ni mjumbe wa halmashauri kuu UWT kutoka kata kwenda wilaya. Mheshimiwa, mimi tulikuwa na ardhi yetu ya ukoo Nshambya. Haya malalamiko nimeisha sumbuka sana tangia 2005, wanatusumbua akiwepo mpango miji Katres.
Haya, ngoja ngoja ngoja. Watu wa ardhi wako wapi? Wako hapa watu wa ardhi? Eh? Wataalamu wa ardhi mko hapa? Mstahiki Meya? Eh? Haya, hapo. Yaani mimi nachotaka niambie tatizo na muhusika wa tatizo tupate majibu, biashara iishe.
Tatizo mheshimiwa, muhusika wa tatizo ni mimi. Viwanja hivyo na kata ilivitambua, hata manispaa yenyewe hapa inavitambua kwamba ni vya ukoo. Nikienda na nikawaambia naomba document, hawataki kunipa document yoyote.
Anayekunyima document ni nani?
Ni huyo huyo Katres.
Unamfahamu Katres? Yuko hapa?
Maana
Alihamishiwa manispaa jiji la Mwanza, lakini kwa nafasi yake nipo mimi.
Eh. Alihamishiwa Mwanza.
Alihamishiwa Mwanza wa kawaida tu wa kikazi wa kuboresha.
Sababu ya uhamisho? Hana migogoro mingi hapa.
wizi mingi anayo, mingi mingi kabisa.
Ana migogoro mingi.
Bukoba ameacha mgogoro sana hapa.
Wana Bukoba mnamfahamu huyo nani? Anaitwa nani?
Katres
Mnamfahamu Katres? Eh? Sikizeni. Tuna safari ya kwenda mbinguni.
ndio
Na waongo mbinguni hawaendi. Na chama chetu moja ya eneo muhimu katika kiapo chetu, fitina kwetu nini?
niko
Ushasikia hiyo kero?
Naifahamu mheshimiwa.
Majibu yake?
Mheshimiwa, wakati nimefika hapa ni mgogoro wangu wa kwanza ambao niliupokea. Anaitwa Florida Christian na kaka yake anaitwa Wilson Christian. Ni wakazi wa Kyabitembe. Tulikuwa na mgogoro maarufu hapa wa Kyabitembe. Lakini mnamo mwaka 2020 kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais alielekeza kamati ya ulinzi na usalama itatue ule mgogoro. Na mojawapo ya maelekezo ni kwamba ule upimaji uliokuwepo awali ufanywe marekebisho. Na katika kufanya yale marekebisho ni kwamba wale wote wenye hati na iwapo hazijavamiwa zisiguswe. Kwa mwenye hati na ile hati ikakutwa imevamiwa, eneo hizo miliki zifutwe na wananchi waliovamiwa watambuliwe pale, kwa sababu mwenye hati ameshindwa kutunza mali yake. Katika eneo la Kyabitembe vilikuwepo viwanja 54. Hiyo kitarudi. Kati ya hivyo 54, 44 vilifanywa urasimishaji. Na katika eneo la familia ya Christian walipatikana takriban kama zaidi ya watu 60 ambao vilitokana na viwanja vya urasimishaji, na ambavyo waliokuwa wamewauzia ni huyu huyu Florida pamoja na kaka yake Wilson. Kilichofanyika, alileta mgogoro wake kwa maandishi, nikaenda site mimi mwenyewe.
Tuna watu wengi. Niambie, Florida na kaka yake ndio waliouza hivyo viwanja.
Wamewauzia na waliowauzia wote tuliwatambua, wakarasimishwa na wanamiliki kwenye eneo lao hilo hilo.
Haya, hapo hapo. Viwanja unaosema unahangaikia ni vile ulivyouza au ulibakiza?
navihangaikia hivyo walivyochukua afisa mpango miji manispaa walivichukua ndio
Twende taratibu tu mamangu. Ngoma hapa hailali. Jibu ni kwamba afisa mpango miji aliyopo anasema na kufahamu, na katika viwanja 54, viwanja 44 katika upande wa urasimishaji vilibainika katika wananchi 60, miongoni mwao wewe na kaka yako mliwauzia.
Ndio. Na 4.
Swali langu, katika vile ulivyouza ndio unadai au unadai vile ambavyo vilibaki baada ya kuviuza vile vingine?
Nadai ambavyo walivichukua kwenye eneo langu, waliouza ni kaka zangu, wengine wameshatangulia mbele za haki. Lile eneo walivyovichukua vile viwanja vinne ni eneo langu, na mimi pengine sikuwepo.
Haya, hamna pressure. Katika viwanja 54, 44 vilipatikana watu 60. Vinne vya kwake viko wapi?
Mheshimiwa, sasa nirudi kwenye sawa, twende kwenye historia ya mgogoro wenyewe jinsi ulivyokuwa.
Twende kwa ufupi tu.
Awali ya yote eneo, naam.
Nimeuliza mimi viwanja vinne vipo havipo?
Mheshimiwa, vipo na walio vipo na waliokuwepo wanavyo.
Vipo. Ehe.
Wakati tamko linatoka la kufuta zile miliki za awali, walikuwa na hati ambazo ziliandaliwa kabla ya mwaka 2020.
Ehe. Wale kina nani?
Kuna
Walivipataje?
walipewa na halmashauri ya manispaa.
Walipewa kwa nini? Walivitoa kwa nani?
Upangaji na upimaji wa awali mheshimiwa ulikuwa umetumia fedha za serikali. Na kicho naam.
Bana, kumbuka unaongea na mkuu wa mkoa mstaafu. Najua sheria za ardhi.
Ndio mheshimiwa.
Watu wa ardhi mlipata wapi hivyo viwanja vinne mkawapa watu wengine?
Mheshimiwa, utaratibu uliokuwa umetumika kupanga awali ni kwamba
Mnachukua eneo lake.
sehemu ya viwanja vilikuwa vinarudi sawa.
Aya, sawa. Alilizia mwenye eneo.
Ilikuwa kwenye, ilipita kwenye.
Ni wilaya gani mamangu?
Ni kata ya Nshambya Kyabitembe mheshimiwa.
Ngoja, ni wilaya gani?
Bukoba mjini.
Ni Bukoba mjini.
Ndio.
Aya, mkuu wa wilaya Bukoba mjini kwa wapi?
Yupo na mwenyewe hapo nijibu vyovyote. Hao wamevikuta. Ba.
Sasa kakaangu nisaidie. Kaa na afisa ardhi wetu. CCM oye!
Oh yeah.
Iko tabia moja. Iko tabia moja ya baadhi ya watendaji, sio wote, wa ardhi. Na ndio maana tulivyokuwa Dodoma, chama kilimwekeza waziri wa ardhi, na hivi tunavyoongea anafanya kazi yake vizuri sana ya kusikiliza kero. Moja ya tatizo la baadhi ya watumishi wa ardhi ni kuchukua maeneo ya watu, alafu kwenye kupima wanajitengenezea utaratibu wa kujichukulia viwanja kwenye eneo la mtu kwa kigezo cha kusema sheria sheria. Sheria inamtambua mwenye ardhi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kaa na mama yangu hapo, kaa na mtu wa ardhi. Kabla sijashuka hapa, mniambie viwanja hivyo vinne viko kwa nani? Naomba bibi yangu hapo mwenye miwani, wakina baba mnakuja, nachukua watano akina mama na watano akina baba. Na muda wenyewe umeshakwisha hapa, lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa nivumilie kidogo tu. Bibi, haraka haraka, msogee tu kidogo hivi nyuma, mkisogea hapa mtashindwa kuonekana.
Mimi
Sogeeni kidogo tu nyuma.
halo, Mheshimiwa, mimi na
Jina, tatizo.
Zinet Molidina na eneo langu nani Nyanga Chakairabwa.
Ehe.
Mimi nimepimiwa lile eneo baada ya nimelima.
Ndio. Samahani kidogo. Jamani, ndugu zangu wa Green Guard, msifanye hivyo kwa hawa mama zangu. Fanyeni kitu kimoja tu. Wazee wangu naomba mrudi kidogo nyuma. Rudi kidogo tu nyuma. Wazee wangu mrudi kidogo nyuma. Yaani huku mbele sio ndio unapata microphone. Kwa mfano sasa hivi nitamchukua yule mama yangu mwenye ushungi mweusi. Alafu la pili, nyie ndugu zangu, waacheni hao wazee wangu. Tokeni tu hapo mbele. Yaani msikae hapo kama vile mnazuia watu wanaenda kufanya fujo. Hawa ndio mabosi zangu mimi. Kaeni tu pembeni, waacheni tu. Aya, bibi haraka haraka.
Mimi na eneo langu Nyanga nimepanda paini karibia 5,000.
Ehe.
Mimi na mme wangu tumeanza hilo, nimenunua hilo eneo kwa watu ambao walirisishwa la kimila. Baadaye mwaka 2014 niliomba wanipimie wakani
Bibi yangu niambie, tati hapa kuna mwarobaini. Wewe sema mimi fulani, tatizo langu ni hili, limekwamia kwa fulani.
Tatizo langu ni kwamba nani Deusi Mtakiawa
Mtakiawa.
Deusi Mtakiawa alikuwa diwani wa pale hapo Nyanga.
Ehe. Wapi? Ehe. Alichukua eneo lako.
Alichukua eneo langu akakata miti akachukua mbao, ananinyanyasa. Hata nikienda kwenye eneo ananiletea watu wa kuniua, na hata evidence ninayo.
Haya, usiendelee.
Na
Anaitwa nani?
Deusi Mtakiawa
Deusi Mtakiawa yuko hapa?
na grupu lake. Alafu
Diwani mstaafu.
nini unani
Diwani wa hiyo kata yuko wapi?
Wanyanga alikuwa ndio aliochukua eneo.
Diwani wa sasa hivi yuko wapi?
Baadaye nimeshinda kiwanja
Ngoja mamangu, diwani yuko wapi? Haya. Hiyo eneo lako na hati yake.
Nao mchoro hapa walio sijapata kwa sababu wananikatalia, hata nikienda halmashauri hawataki.
Hati hujapata ila una mchoro. Haya. Na ukienda halmashauri hawataki.
Hata huyo Katres amechukua viwanja vingi pale na wanajenga, nikiwaambia wajenga, aliyehamishwa viwanja vyake viko pale kwenye eneo langu.
Huyo Katres aliyehamishwa. Sasa tuna watu wa TAKUKURU hapa. Alasi wapo? Watu wa TAKUKURU. Hebu tuombe taarifa, mtatusaidia, mkuu wa mkoa atatusaidia taarifa ya huyo Katres. Katres
Katres alikuwa pale.
aliyechukua na yeye eneo lako. Kwa hiyo akachukua sehemu ya nyingine ya huyu mama mwingine.
Amechukua Na nani hii hakimu ametoa zuio la kutojenga. Huyo Katres ndugu zake bado wanajenga na wanasema watanionyesha mimi kama sheria inachukuaje mkondo wake.
Mama usio na shaka, CCM iko kwa ajili yako.
Asante sana.
Mheshimiwa DC, niongezee mama yangu kwenye orodha yake. Mama kamuone mkuu wa wilaya. Tena yeye ana vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Haya yote ndio anasema lazima yafuatiliwe na chama taifa, tunataka ripoti yake. Nilimpa bibi yangu, mama yangu kule. Alafu anakuja kule nyuma yule. Au niseme hivi, naomba kuona mikono ya watu wenye migogoro ya ardhi. Haya, wale wenye ardhi njoni hapa kwenye kapeti nyekundu. Aliye na mgogoro wa ardhi upande wa kushoto, kapeti nyekundu. CCM oye! Aya, muda umeenda kweli kweli. Aya, mpe na. Aya, karibu mamangu.
Kwa jina naitwa Sara Kashumba.
Ndio.
Nimedhulumiwa ng'ombe zangu 5.
Ng'ombe na nani?
Ndio. Na nilimkamata mwizi 2013.
Ehe. Ndio.
Nikashinda kesi, lakini sijawahi kupata barua ya kukabidhiwa.
Ndio.
Na huyu niliyemkamata alisharuhusiwa, anaendelea na maisha yake, ng'ombe zangu sikuzipata. Alafu nilimkamata nazo kabisa mpaka nyumbani na OCS wakaenda mpaka pale, lakini sijawahi kupata barua ya kukabidhiwa. Nilishinda kesi tangia 2013
Aya. Kesi ulishinda wapi?
Mahakama Kuu.
Na hukumu nayo.
Ndiyo iko nyumbani.
Hasa mama, utaratibu wa kesi unajua ukoje? Ukishashinda kesi kuna kukazia hukumu.
Ndiyo. Ndiyo nilikazia.
Alafu unapewa kibali cha kwenda kuchukua.
Alikataa hakimu kunipa barua. Nikatembea mpaka nikashindwa, nikakaa kimya. Lakini tangia hapo na hata na kwa mbunge nilishaenda. Akasema nitatekeleza, lakini kazi nyingi.
Sasa unajua mimi kinachoniuma siku zote ni kitu kimoja. Ni machozi ya watu kama hawa ambao hawana mtu wa kuwasemea. Yaani mtu anafuatilia barua yake ili apate haki yake, ananyimwa tu. Sasa uzuri ni kitu kimoja. Mkuu wa mkoa huyu katiba imempa mamlaka ya kuwa mwenyekiti wa mwenendo wa nidhamu ya majaji katika ngazi yake. Naomba ukamuone na mimi nitapata mrejesho. Haya, mpatie mama hapa.
Kwa majina naitwa Adela Manumbu.
Usilie rafiki yangu.
Sawa. Haya. Kwa majina naitwa Adela Manumbu.
Ehe. Ndio.
Mnamo mwaka 2019 mwezi wa 5 gari yangu ilikuwa gereji, ikawa wamekuja watu waliokuwa wameniuzia, baada ya kujua baadaye wakawanyang'anya mafundi gereji, nikiwa hospitali naumwa.
Ndio.
Baadaye nikafuatilia nikajua kwamba yule aliyeniuzia gari alikuja kulichukua kutoka Mwanza. Basi nikaenda polisi nikashtaki, polisi wakasema hawana hela, nikatafuta milioni 2. Nikaondoka mimi na maaskari polisi Bukoba, tukawafuatilia Mwanza, tukawakamata, tukawaleta hapa Bukoba. Wakawekwa selo ndani ya mwezi mmoja. Baba yangu akafariki Bugando Mwanza.
Nikarudi kwenda kumzika baba yangu, nikakuja Bukoba, nikakuta wanafanya utaratibu wa kuwadhamini wale watuhumiwa, wakawa wamedhaminiwa, lakini tukawa tumeenda ofisi ya sheria hapo Miembeni. Mwanasheria akawaona watuhumiwa, akawahoji, wakakiri kweli wataenda kunitafutia pesa kwa ajili ya gari langu, kwa sababu gari tulilikamatia maeneo ya Shinyanga. Nikahangaika kulivuta kwa sababu lilikuwa limepata ajali mpaka Bukoba mjini, liko hapo polisi. Lakini mpaka leo mahakama ya wilaya inawahitaji watuhumiwa. Watuhumiwa walidhaminiwa nikiwepo, watuhumiwa mpaka leo hawajapatikana, lakini kwenye mitandao ya kijamii wanachati, TCRA wanasema kwamba hawajawapa majibu. Nimekaa kuanzia 2019 mpaka sasa, mpaka mahakama ya wilaya inajua. Kwa hiyo mahakama ya wilaya inakwama kwa sababu polisi iliwadhamini na mmoja wapo alidhaminiwa na OCCID aliyekuwepo. Hati ya mzamana imetolewa, imepotezwa. Nimeshangaika, nauli nyingi nimetumia, na mimi ni mtumishi wa serikali. Mkopo ule nilishaulipa ukaisha, lakini haki yangu mpaka leo bado sijaipata. Mheshimiwa Mneki, mwenezi wa taifa, naomba unisaidie mimi. Sina baba wala sina mama, ni yatima, niko nahangaika na kazi za serikali. Sina wa kunisimamia nyuma yangu, naomba unisaidie.
Haya mama yangu, wala usilie. Kituo gani kilikuwa? Kilikuwa kituo gani?
Kituo cha polisi Bukoba mjini, na gari iko hapo, imeshakuwa scrap, haifai kwa chochote. Imeshaoza, iko hapo polisi. Hata tukienda na katibu, viongozi wengine wa chama na serikali nishawaambia, hata mkuu wangu wa wilaya nilishamwambia, majukumu ni mengi, alikuwepo Kinawilo, nilimwambia mkuu wa wilaya aliyekuwepo anafahamu.
Haya, ngoja tu. Ase OCD. Ni wewe ndio ulipoteza ile hati ya mzamana. Huwa amekuja mwaka jana. Aliyekuwepo yuko wapi?
Aliyekuwa pale Shama.
Kahamishwa wapi?
OCCID Mwamafupa.
OCD hapa ni OCD Musoma.
Ameenda Musoma.
Ndio.
Gari yako ilikuwa shilingi ngapi mama?
Gari na gharama ambazo walikuwa wametathmini mahakama ya wilaya zilikuwa zimefika milioni 15.
Haya, mimi nitakutafutia.
Asante.
Acha Mungu awahukumu wao. Tutakutana nao mbinguni. Mimi nitakutafutia mama hiyo hela. Haya. Haya, tunaingia kwa kila baba.
Mheshimiwa Mwenezi,
Ngojeni waambieni watumishi wote, mali ya dhuluma, mali ya dhuluma haikupeleki mahali. Msifikiri unaweza kumchenga Mungu hapa duniani. Magonjwa mengine ambayo watu wanayo ni mali ya dhuluma. Sasa mtu kama huyu anakuja kwenye vyombo vyetu badala ya kutoa haki kwa sababu hana mtu wa kumsemea. Haya bana, tutakutana kwenye kiti cha hukumu. Ndio.
Mheshimiwa, naitwa Gosbert Faustini Kato. Mimi na wenzangu tuna kero ya kutolipwa deni letu la muda mrefu na taasisi ya serikali ambayo inaitwa TBA, Tanzania Building Agency. Tulifanya kazi ya ukarabati wa jengo la shule ya sekondari Iungo mwaka 2017. Tukalipwa hela kidogo, tukaahidiwa sasa mwaka uliopita, mwaka huu mwezi wa pili, wakasema wameleta wahakiki kutoka makao makuu kuhakikisha kwamba hela zetu zinalipwa. Wakatuita wadeni wote.
Hapa mkoani nani anausimamia?
Tanzania Building Agency nafikiri wanaripoti kwa
Bosi wa mkoa wapo?
TBA.
Watu wa TBA? Naam? Wapo hapa? Ah, TBA njoni hapa malizane na ndugu yangu. Mzee njoo hapa. TBA haraka, muda umeisha. Lakini hapa hakuna, kila mtu ataongea.
Sasa mkuu ni kwamba Walituahidi, tulisaini tangu mwezi wa pili.
Mi nguvu ninayo. Njoo hapa mzee. Hapa mimi naondoka na majibu yako. Sio kuahidi ukiwa peke yako, sasa hivi uko na CCM. Haya, mzee wangu hapo, haraka haraka.
Asante Mheshimiwa, mimi naomba niulize maswali matatu alafu niweke maombi mawili. Ni lini Chama cha Mapinduzi kitaunda jumuiya ya watu wenye ulemavu zikawa jumuiya nne? Swali la pili, Mheshimiwa, mmetuweka kwenye kapu baada ya kusimamisha mikopo ya wanawake, vijana, watu wenye ulemavu na mpango wa kupeleka benki.
Sawa.
Kuna watu hata hawana kadi, hawana hata akaunti. Huoni kwamba utakuwa ulazimu mtu mwenye ulemavu hata kopa hiyo hela?
La pili.
Swali la tatu, Mheshimiwa, sisi watu wenye ulemavu tunaishi maisha ya labda. Hapa nilipo nimeshika shairi nilikuwa nimeliandaa kukuimbia na mlemavu mwenzangu. Sisi watu wenye ulemavu mwaka jana tuliperform mbele ya Mheshimiwa Rais wakati wa kuzima kwa mwenge, kile cha mbio za mwenge. Mheshimiwa, tuliahidiwa kutengenezewa kazi zetu. Sisi ni wasanii, ni waimbaji, ni watunzi wa mashairi, tunakula neema kwa njia hiyo. Hata muda watu kama tutakula leo. Mheshimiwa, tunaomba uangalie watu wenye ulemavu. Mheshimiwa, tunasaulika. Mimi ni mwenyekiti wa vyama vya watu wenye ulemavu. Ni lini serikali itatenga ruzuku kuwezesha vyama vya watu wenye ulemavu? Hata sanduku la posta muda huu limefungwa. Mheshimiwa, tunaishi maisha omba omba kwa nini? Tusaidieni Mheshimiwa, mimi napiga magoti kwa niaba.
Haya mzee. Hapana shaka mzee wangu. Mimi ni mtoto wenu. Sikizeni, mimi ni mtumishi wenu. Ni mtoto wenu. Na nimepewa kazi na rais kumsaidia kwenye kukisemea chama na utekelezaji wa ilani. Nyinyi ndio mabosi wangu. Kwa hiyo wala hata mjue mnaongea na mfanyakazi wenu. Baba, maswali matatu majibu. La kwanza, kuanzisha jumuiya ya walemavu ni kuendeleza kuwabagua na kutengeneza makundi yasiyo sahihi. Chama chetu kimeweka utaratibu mkubwa sana, na ndio maana mpaka leo hii wako hata wabunge wameingia bungeni wakiwakilisha kundi lenu. Kwa hiyo kuanzisha jumuiya itakuwa kama vile kujitenga na nyinyi, wakati sisi na nyinyi ni sehemu moja. Lakini la pili, swala la mkopo wa 10%, 4 wa kina mama, 4 vijana, 2 ilikuwa ni watu wenye mahitaji maalum. Kutokana na utoaji wa mikopo usiokuwa mzuri, mwenyekiti wetu wa chama ameelekeza itafutwe njia mbadala. Njia hiyo haitaweza kuwasahau watu wenye ulemavu. La tatu, swala la ruzuku ni mipango tu ya chama ambacho mnacho na kujenga hoja. Lakini kwa upande wa chama naomba nilichukue, na najua wasaidizi wangu wamelichukua. Tukienda huko tutajenga hoja kuona namna gani vyama hivi sio vya watu wenye ulemavu, watu wenye mahitaji maalum vinavyopewa kipaumbele hasa katika kupewa ruzuku ili kuondokana na changamoto za uendeshaji wa maisha. La mwisho la kipaji, kwanza nikupongeze, lakini nikuombe, mnaye mkuu wa mkoa mahiri hapa, na bahati nzuri nimemwona DC wenu ni kada mzuri ndani ya chama. Wakati mwingine hizi fursa ni kugonga hodi kwenye ofisi zao. Umesikia hapa mpaka wimbo wa mheshimiwa mkuu wa mkoa ametunga. Ukikutana naye inawezekana siku moja mkapiga kolabo na maisha akaenda. CCM oye! Aya, mzee wangu hapa. Sasa ndugu zangu, mimi nipo kwa ajili yenu, msisukumane.
Asante sana Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa majina naitwa Ibrahim Lokozi, katibu wa CCM kata ya Ibwela iliyoko wilaya ya Bukoba vijijini. Mheshimiwa Katibu Mwenezi, kilio changu kinahusu kinakipeleka Wizara ya Afya. Wizara ya Afya imeondoa mfumo wa stiki, imeondoa stiki za kupimia sukari kwenye mfumo wa bima ya afya, na wagonjwa walio wengi wako vijijini. Kila ukija hapa hospitali kutafuta dawa ukiwa na bima, wanasema stiki zimeondolewa kwenye mfumo wa bima, na wagonjwa walio wengi wako vijijini. Kwenye vijijini kule hakuna maabara ya kuweza kupima, kusema kwamba labda mgonjwa atakuja mara kwa mara kucheki afya yake ili aweze kumeza dawa. Na mgonjwa wa kisukari hawezi kumeza dawa ya kisukari mpaka au amepima kujua kama sukari iko nomo au imepanda. Kwa hiyo tunakuomba ni bora zaidi waondoe dawa. Dawa watu watanunua kuliko kuondoa stiki. Kwa sababu stiki, bei ya stiki ni bei kubwa. Kopo moja la stiki ambayo kuna stiki 25 linanunua shilingi 25,000. Na mkulima wa kawaida au mwananchi wa kawaida hawezi. Kwa hiyo tunaomba ili mliangalie, ili serikali kusaidia watu.
Watu watakufa, hawezi kumeza dawa tu bila kuangalia kama sukari yao iko juu au iko chini. Hiyo ndio
Sababu za kuacha hiyo ni nini?
uliza Wizara ya Afya.
Sababu za kuacha kutumia stick.
Wanasema wameziondoa kwenye mfumo wa bima. Mimi siwezi nikajua.
Unajua wewe ni kiongozi.
Ndio.
Unakuja kwa kiongozi mwenzako.
Ndio.
Unakuja na changamoto na utafiti ulio ufanya.
Mimi utafiti siujui. Kwa sababu na mimi nimekuja kutibiwa naambiwa kwamba stiki zimeondolewa kwenye.
Katibu, nasema hivi, si unaweza kupata, unajua ukinisaidia kujua hata zile kwamba nimeuliza labda sababu wanasema zilikuwa zitoi majibu sahihi au zilipitwa na wakati.
Ndio. Ndio. Wao nimeuliza wakasema kwamba wameelekezwa kwamba zimeondolewa kwenye mfumo wa bima.
Basi naomba nilichukue baba.
Lichukue ndio.
Haya.
Asante.
Haya, mwenye mtoto pale.
Asante.
Baba mwenye mtoto.
Kwa majina naitwa Agnes Marcel, ni mkazi wa Bukoba mjini. Mimi changamoto yangu ni kuhusu kujifungua kwa matatizo. Mimi ni yule mwanamke ambaye alienda kujifungua pale zahanati ya Kashai, nikawa nimekozwa huduma, nikawa nimejifungulia pale nje ya gate kwa kuzalilika. Changamoto yangu iko hivi, nilishirikiana na serikali, walinitaka kutoa ushahidi, wakanipeleka mpaka Dodoma. Kweli nikawa nimeshirikiana nao na lile walilokuwa wamelilenga likawa limetimia. Na washukuru sana kwa kuwaadhibu wale walioshindwa kutekeleza wajibu wao. Vile vile mwanangu akawa anaumwa, na washukuru wakawa wamenipa msaada, mwanangu akawa amelazwa pale hospitali ya rufaa ya General siku 6. Baada ya hapo nikawa nimetoka. Nilivyotoka nikakutana changamoto pale zahanati, nikawa mwanangu anapata huduma kwa kusuasua, nikawa nimekimbilia uongozi wangu wa kata, tukawa tumeenda pale zahanati kwa ajili ya kusuluhisha huo mgogoro.
Jamani, mmechoka? Mmechoka? Haya, hakuna kulala hapa.
Tulipofika
Mama, twende kifupi tu. Tatizo ni nini tumalize.
tatizo langu tangia nimejifungua mtoto wangu hajawahi kupata huduma yoyote ile, hata chanjo hajawahi kupata.
Kwa nini?
Sababu nilipokimbilia uongozi wangu wa kata, tukaenda pale kusuluhisha mgogoro uliokuwa unanifanya mimi nisiende pale. Kweli yule aliyekuwa ameleta changamoto akaomba msamaha, nikawa nimemsikia nikamsamehe. Lakini cha kushangaza, rais wangu ambaye nilikuwa namtegemea, diwani wangu kunisimamia, alitamka neno moja hivi ambalo lilinishangaza, lilinishtua mpaka lilinifanya mimi nishindwe.
Diwani yuko wapi? Diwani yuko wapi? Ngoja mama, diwani yuko wapi? Wakata gani?
Diwani wa Kashai ndio aliweza kutamka neno moja akasema hivi, haiwezekani mtu mmoja aweze kuangamiza watu wote hao.
Wakashai. Yuko wapi? CCM oye! No, sikiliza basi. Nataka ukiona sema maneno unamwangalia na diwani mwenyewe. Ehe, mwambie.
Huyu hapa. Basi diwani alitamka neno moja, huyu hapa diwani wangu akatamka neno akasema, haiwezekani mtu mmoja aweze kuangamiza, sisi hatutakubaliana na hilo.
Huyu diwani. Ehe. Ehe.
Na mimi nikasema hivi, kwa sababu ameshakuwa matatizo, ameshakuwa mgogoro, yawezekana nikutane changamoto nikoswe pa kukimbilia, ninaomba mnihamishie kituo kingine ili mwanangu aweze kupata huduma. Diwani akakataa akasema hawawezi kunitoa pale kwenye kile kituo, lakini alikuwa ameshirikishwa mkuu wa wakunga na wauguzi Kagera, akasema hivi, nina mamlaka ya kuhamisha huyu mwanamke kumtoa kwenye hiki kituo kumweka kituo kingine. Diwani huyu akawa amekataa.
Diwani ndo akasema hivyo. Huyu huyu diwani.
Huyu. Kwa hiyo nikajiuliza, huyu baba diwani wangu, huyu ndio diwani wangu.
Huyu baba huyu.
Sasa mimi kwangu mimi ikawa changamoto, nikajiuliza mwanangu nilimzaa kwa matatizo.
Basi ngoja ngoja. Baba diwani, unamhamishaje mpiga kura wako?
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, umesema tumuogope Mungu. Watumishi wa serikali hawa ni watoto wa watu. Nakiri alipokea tatizo. Mimi ndiye niliyemwendesha kwa gari langu na mafuta yangu kumpeleka hospitali ya rufaa. La pili, Mheshimiwa, la pili, katika shida hiyo bi mkubwa alipata shida ya mgogoro na mume wake. Hilo liko nje ya uwezo wangu. La tatu,
Sisi haya mambo ya familia, sisi tunaongelea kwenye matibabu.
Mheshimiwa, ili jambo alilozungumza mama alizungumza kwamba ana shida, tukaitisha mimi kikao na watumishi wa serikali, tukatoa maelekezo kwamba tuna kituo cha afya kipya Mheshimiwa Rais amekijenga, tuna zahanati. Akatoa option kwamba atoe moja wapo aende kutibiwa.
Sasa ngoja basi, ngoja.
Ndio.
Haya. Huyu mama nataka achanjwe mtoto wake.
Ndio, ndio. Mheshimiwa mkuu, Mheshimiwa Katibu Mwenezi,
Sikiliza basi. Sikiliza. Huyu mama anataka mtoto wake. La pili, unataka nini kingine?
Nyingine shida yangu iko hivi pale tena sipaamini mimi, maana mwanangu sasa hivi amefikisha mwaka mmoja na miezi 4, na pia baada ya hayo yote
Haya, unataka uhamie kituo gani cha afya?
mimi nataka nihamie Zamzam.
Zamzam. Haya, diwani wa Zamzam yuko wapi?
Mheshimiwa, dakika moja.
Ngoja.
Please.
Ngoja basi.
Tulishapeleka hoja hiyo.
Ngoja basi. Haya, diwani. Huyu dada huyu ni dada yangu mimi.
Ndio. Ndio.
Dada wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Na kukabidhi leo.
Ndio.
Hakikisha nahamia kwako kituo cha Zamzam apate huduma za mtoto.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa.
Sawa ndugu yangu? Kila la heri ndugu yangu.
Nimepokea mheshimiwa. Asante sana.
Haya. Haya, mzee wangu hapa. Asante kwa kuwasha tatuashen. Hapa hailali zege. Mpe maiki mzee hapa.
Nipe mic. Mheshimiwa ndugu Paul Makonda, na kuomba sana unifikishie salamu zangu kwa rais. Mimi ni mstaafu, luteni mstaafu niliyepigana vita vya Kagera.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimerudi, nina ardhi ya kijiji eka 3, nimedhulumiwa fidia milioni 30 miaka 18, na watoto ambao walikuwa hawana mama yao nilipostaafu alifariki, na bado nachezewa wa kwangu, na wapo Dar es Salaam, lakini dokumenti zipo Dodoma, zipo kwa Rais marehemu Magufuli alikuwa anataka kumaliza, zipo kwa huyu katibu wa sasa hivi wa mjini Bukoba, Wa wilaya alizichukua, yupo hapa, na nataka niongezee Uondoke nazo hapa hizi nilizo nazo.
Hao watoto ni wa kwako? Wa wilaya. Huyu hapa, yuko wapi? Ndio. Haya baba, nipatie.
Basi. Asante.
Sio sahau mimi. Asa katibu, simamie basi. Jamani, CCM oye! Naomba samshushe mikono tusikizane. Naomba mshushe mikono tusikizane. Jamani, naomba tusikizane basi. Mnakubali tusikizane? Naomba tusikizane. Nimesema tushushe mikono tusikizane. Sasa kama unataka wewe bado unang'ang'ana mzee. Nimesema tushushe au mimi naongelea mbali? Niombe jambo moja. Hapa tulipo hapa. Kesho siku gani? Kesho ni Ijumaa. Mimi niombe hivi. Wana Kagera, niombe jambo moja. Kwanza mzee wangu nisikize. Mimi na viongozi wenzangu wa chama tumefarijika sana sana. Ujio wenu huu na kusema kero mnazozipitia ni dalili tosha kwamba mnayo imani na Chama cha Mapinduzi. Kusingekuwa na imani manake msingekuja. Lakini la pili, niombe jambo moja.